Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama, maandalizi mazuri na kwa ujumla nimejipanga vizuri kwa kufanya vizuri kwenye haya mashindano ya AFCON huku Misri, na kikubwa na performance ambayo tunaonesha mazoezini na tunategemea kwenye mechi tuoneshe hivyo hivyo. Kikubwa ushirikiano kwa wachezaji na walimu na Watanzania wote watupe sapoti. Inshallah Mungu atatujalia tutafanya vizuri. Na sisi kwamba ni timu nzuri mpaka tumefika hapa, sio timu ndogo kwenye mashindano, ni timu nzuri. Tunaangalia wapi tulipoishia ili kujiandaa na mchezo wetu wa kwanza na Senegal, ili tuweze kujua mapungufu yetu yako wapi na tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo ambao unaokuja mbeleni.
It's very good for me to gain new cultures, new habits, outside the field, how they are preparing for practices, how they are preparing for the games, the mentality of the players with each other, the chemistry of the players with each other. It's very different in every team. Tanzanian team, the guys are really tight. They are very professional. But outside practice, they know how to have fun and they know how to loosen up. So it's always good that you get a different culture. They are very respectful, and I just work with them 1 week now or 10 days maybe, and I feel like I've been here for 2-3 months. It's very good, and it doesn't happen very often in football team.
It's a very big experience to work with Tanzania national team, especially in very big and very strong competition like AFCON. Tanzanian team, he have a lot of commitment and have a lot of initiative and he have a lot of ambitions to make something good in this competition. In the players, how they motivated, how they focusing in training. I think we expect good results in this an unexpected result, inshallah.